Naitwa Amili Amri Hamisi almaarufu Ojejo Mido au Tabi Lungi Kasinge Wai. Ni msanii. Leo tumewaletea tamthilia inaitwa Biriani. Biriani. Jina tu lenyewe linafurahisha. Tamthilia ya Biriani kuna mambo mengi sana kama biriani jinsi ilivyo, mchanganyiko wa vitu vingi. Na kwenye tamthilia ya Biriani nimecheza kama RABANI. RABANI, yani hata kuendana na biriani. Yaani unajua biriani bila kachumbari, chachandu, udambu udambu. Hainogi. Kweli changamoto katika sanaa ziko nyingi. Changamoto ni nyingi sana. Mimi sanaa nimeanza nikiwa bado niko mdogo kabisa. Kama tuanzie, yani tuseme kuanzia darasa la 3 hivi. Hapo ndo nimeanza kujua sanaa yangu. Na sanaa yangu nilivyokuwa naifanya, kiukweli mimi nilikuwa ni mtu wa comedy comedy tu, japo nilikuwa ni msanii pia wa kuimba rap nini naandika nini fresh. Hata sasa hivi ukinikurupua hivi yo nini safi. Umeona? Ila nilipokuja kujua kwamba na kipaji, nilikuwa nachukua nguo za dadangu, maana nilikuwa naishi na dadangu. Nachukua nguo za dadangu zile chafu, navaa wigi, natoka night hiyo, naweza kuenda kusalimia wazee. Habari za sasa hivi? Salama, kumbe ni wewe, watu wanacheka nini kwao. Ndio hivyo. Kwa hiyo sasa comedy nikajua na uwezo wa comedy, lakini masuala ya kushuti, kuingia studio, kufanyaje ni kwa bado, ila nimeendaenda kufika darasa la 4 nikawa dansa, kufika la 7 nikawa mchoraji, yani kwa ni sanaa ipo ndani ya damu yangu. Kuja kuanza kushuti, kuigiza rasmi nadhani kwenye 2014 baada ya kumaliza shule, na nakumbuka kipindi cha mahafali nimeingia pale mbele, naingia ku perform comedy hizo ba. Yaani kwanza shule nzima wanakashangaa, huyu jamaa mbona tulikuwa tunamuona mpole mpole, katulia, kafanyaje? Kumbe ana vituko namna hii. Nakumbuka kipindi hicho kama sikosei ilikuwaga ni nyimbo ya Masanja, nakataa ugali. Sasa nikaingia nayo stage hiyo mzee. Oya, yaani watu ambao wapo kule wamekaa wanatamani waje mbele. Kwanza niingia na bonge la ugali, alafu na nyama hizo. Jinsi nilivyovaa sasa. Baada ya hapo kuna watu wakanifuata, wakaniambia bana, nahitaji tufanye kitu. Kama sikosei ilikuwa kina Director Due, na wengine ambao kama nimewasahau lakini nawakumbuka, nadhani majina tu yamenitoka hapa. Akaniambia mwanangu tufanye kitu, lakini sikufanikiwa kufanya nao vitu. Nikaja tukafungua kundi, tukafanya fanya vikazi kidogo, lakini sasa hivi nadhani ndo tunafanya kazi rasmi. Tunafanya kazi rasmi. Hizo ni nani za kupita pita tu. Kwa sasa hivi nafanya serious na comedy pia. Kwa ni hivyo, ila sasa pambe zaidi ni biriani. Jamani, biriani sio ya kukosa. Muda si mrefu inapatikana YouTube, Mnugwa. Mnugwa, na search Mnugwa. Mwambie na mwenzio. Mwambie njoo cheki biriani. Jamani. Sauti kama hizo. Humu ni comedy. Comedy. Baba tena wamenyeka sehemu ambapo pale yani sehemu ambapo ukigusa hivi. We mwenyewe tunaelewa kabisa huyo mtu hapa ashikwi. Ni hapo. Ilikuwa ni changamoto kwa sababu kulikuwa kuna raia, yani ukikaa ukiangalia unasema huyu jamaa huyu mbona anaweza? Huyu jamaa mbona ana kitu? Lakini ipo panda tu. Akasema bana, wewe dogo na kitu. Bana, si watembea na wewe. Si tuwatembea, unajua hata sikuamini. Kweli yani naonekana na kitu. Kujiamini tu, nijiamini, nilipopewa script nikafanya kitu. Basi ndio hivyo kujiamini.
Sini zinazonivutia, sini, yani mimi sini zote ni kali. Maana nikiangalia kwanza, nikiwa nikisoma sini, mmoja kwanza nabaki nacheka. Alafu nasema haina shida, ngoja nyingine nifanye. Nikiingia nikifanya sasa pale nikiongeza na vya kwangu kidogo. Ni pambe, yani sini zote ni tamu. Ugumu ulikuwepo. Kiukweli nakumbuka ugumu nilipofika kwanza sehemu husika, nilikuta watu wanacheza. Oya, watu wana perform. Yaani ukiangalia mtu anasema, huyu jamaa lazima nizidi, huyu jamaa kiukweli unaona ile kukata tamaa, lakini kajipa tu moyo, kasema bana, wewe twende. Kapewa script, nikashika vya kwangu, kasema nacheza mimi kwa uwezo wangu. Nilipofika nikaperform, kaambia, oya, mbona uko vizuri hivyo? Umeona? Sasa wewe bana, tunakuchukua. Una kitu. Una kitu ndani yake. Basi ndio ikawa ni bahati yangu. Nikaingia kuja kucheza huku. Nashukuru Mungu nimecheza. Mimi nimeoa na mke na mtoto mmoja, nimebarikiwa. Hapa karibuni nitaongeza mwingine. Unajua ili uwe baba kidogo, unatakiwa una changamoto ya watoto kipita huku baba, baba. Kwa niko na mke, siko single. Nimewaiwa, yani nimewaiwa kwa sababu amesema, jamani kitoboa itakuwa ni hatari. Inapatikana Mnugwa tu. Uwezi ukaenda kutafuta utaletewa tu mapishi. Biriani utaletewa mapishi, lakini biriani tamthilia Mnugwa Entertainment. Subscribe mapema. Weka kabisa ile alama ya kengele ndi. Kiasi kwamba yani kiingia tu hivi unayo wa kwanza, una enjoy tu, ni burudani. Mtoto atumwi dukani.